Katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya mti wakatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuatana nao wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Sema ukataharuki.
Ukataharuki.
Ukataharuki kwa shangwe, ukataharuki. Watu wakisema, ni nani huyo? Makutano wakasema, huyu ni Yesu nabii, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti, wa Nazareti ya Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Kiswahili cha Union Version inasema hivi kwenye hiyo Mathayo 8, Union Version inasema hivi: watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuatana nao wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyo? Makutano wakasema, huyu ni nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Ukisoma Kiswahili cha Habari Njema, Habari Njema wanasemaje? Habari Njema wanasema hivi: umati mkubwa wa watu ukatandaza nguo zao barabarani, na watu wengine wakatandaza matawi ya miti wakatandaza barabarani. Makundi ya watu waliotangulia na wale waliofuatana wakapaza sauti wakisifu. Kumbe hosana ni kusifu. Sifa kwa mwana wa Daudi, abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana, sifa kwa Mungu juu. Yesu alipoingia Yerusalemu, mji wote ukajaa ghasia, ghasia yani shauku, shangwe kuu. Watu wakawa wanaulizana, huyu ni nani? Watu katika ule umati wakasema, huyu ni nabii Yesu toka Nazareti, mji wa Galilaya. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nataka tusome hizi habari. Tunaposema Jumapili ya Mitende ama Jumapili ya Matawi, tunamaanisha ni siku ile ambaye Yesu alikuwa anaelekea mji wa Jerusalem, mji mtakatifu, kwa ajili ya kusulubiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati anatoka kule alikokuwa, akawaambia wanafunzi wake, nenda mpaka katika ule mji ulio karibu, ukamchukue mwanapunda aliye langoni ambaye hajawahi kupandwa. Utakapoulizwa huyu mwanapunda unampeleka wapi, mwambie Bwana ana shida naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi walipoenda, walipoulizwa wakajibu vile, wakampeleka yule mwanapunda. Wakati wanatoka kwenda Yerusalemu, wakati Yesu amepanda mwanapunda, ili lile neno litimie kwamba mfalme wako ataingia na mwanapunda, neno la kinabii lililotoka. Sasa nini tunajifunza leo? Cha kwanza nataka uone hapa kwamba furaha juu ya matendo makuu, furaha juu ya matendo makuu aliyotenda kwenye maisha yao. Kwa nini hawa watu wa Yerusalemu walikuwa wanashangilia? Ama wale makutano, kwa nini walikuwa wanashangilia? Moja ni kwamba furaha juu ya matendo makuu katika maisha yao aliyotenda. Maana hawa watu ukisoma kule juu, walipomuona Yesu akimfufua Lazaro, sasa huyu Yesu anatoka kwenye ile nchi anakwenda Yerusalemu. Wale watu kwa kuwa walikuwa na makutano na wafuasi wengi, walikuwa wakishangilia ushindi ama matokeo ya kile alichokifanya kule. Mji mzima unataharuki kwa sababu mfalme wa utukufu anaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wakawa na shangwe, wakawa na furahi juu ya ushindi, juu ya matendo makuu ambayo ameyatenda, kumfufua Lazaro, kuponya viwete na matendo mengine mengi ambayo kwenye Biblia unayasoma. Kwa hiyo wakati anaingia mji mtakatifu wa Yerusalemu, wale watu wa ule mji walikuwa na shauku.
Wanafurahi ujio wa Bwana Yesu katika ule mji, shangwe, vigelegele, furaha. Watu wanatandika nguo zao ili Bwana apite juu ya zile nguo. Kwa leo hii tungesema hao Wayahudi ndio waanzilishi na tuseme waanzilishi wa kile kitu wanachosema red carpet, kwamba rais akija anapita juu ya nini? Ya red carpet. Kwa hiyo hawa watu ndio walioanzisha. Kwa hiyo unapoona mtu anapita mataifa, ni rais, ni kiongozi, anapita kwenye red carpet, usishangae sana, kwa sababu yupo Yesu mwana wa Daudi alipita. Tena watu bila kushurutishwa, wao walikuwa wanatoa nguo zao wanaziweka, mwana wa Adamu anapita. Kwa nini? Kwa sababu alitenda matendo makuu kwenye maisha yao, wanamfurahia Bwana. Jambo la pili, kwa nini hao watu walishangilia? Kwa sababu saa moja hiyo mbili, saa ya ukombozi kamili wa Mungu iliwadia ama imekaribia ama imetimia. Saa ya ukombozi kamili, kwa sababu Yesu kilichokuwa kinampeleka Yerusalemu, kwamba saa yake ya kwenda msalabani kusulubishwa kwa ajili ya wanadamu kisha kuwakomboa ilikuwa imekaribia. Kwa hiyo alitakiwa atoke kule mji aliyokuwepo ili kwenda Jerusalemu, ambako kule atasalitiwa, atatukanwa, atakutana na mateso ya kila aina, lakini lengo moja tu, anikomboe mimi, akukomboe wewe na wale watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Saa ya ukombozi kamili. Ndio maana watu wakawa wanamshangilia Bwana, lakini wengine wakajua labda huyu mtu amekuja kwa lengo la kufanya nini? Kwa lengo la kuja kutupokonya si ufalme, kwa sababu walikuwa wanamuita mfalme. Sasa wale wanajiuliza, wakina Pilato wanajiuliza, kama huyu anakuja, je, anakuja kukalia hiki kiti? Kumbe ufalme waliokuwa wanaushangilia kwamba Hosana mbarikiwa juu mbinguni na duniani, maana ule ufalme unaokuja, ambao ule ufalme uko ndani yako, uko na ndani yangu. Unapomkiri Kristo, ule ufalme unakuja ndani yako, unakaa, unaanza kukutengeneza. Na ndio maana ukiokoka unabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hao watu walikuwa wanamshangilia Kristo kwa sababu yeye anaenda kukamilisha yale yaliyoandikiwa na manabii. Lakini jambo la tatu ni nini? Wakati watu wanafurahi na kushangilia, Yesu anapatwa na huzuni na kuulilia mji. Wakati watu wanafurahia na kushangilia, Yesu anapatwa na huzuni na kuulilia ule mji. Kwa nini? Unapokuwa kwenye furaha sana, ukiingia katika ulimwengu wako wa roho, utaona jinsi adui anavyojipanga kwa ajili kukushambulia. Haleluya! Na Yesu alipoingia katika ulimwengu wa roho, katika zile shangwe, akaulilia ule mji. Kwa nini aliulilia ule mji? Kwa sababu aliona hekalu linabomolewa. Anawaambia wanafunzi wake, walipomwambia Bwana zunguka juu ya hili jengo, anawaambiaje? Saa inakuja ambayo jiwe halitasalia juu ya jiwe. Kwa nini? Kwa sababu aliona wakati wao wanashangilia, wanapaza sauti. Na ndio maana ukienda mbele anamwambia, Mwalimu, waambie wanafunzi wako wanyamaze. Akasema, laiti kama watu hao wangelinyamaza, ningeamuru yale mawe yapige kelele. Kwa hiyo wakati wanashangilia, Yesu inaingiwa na huzuni, kwa sababu anaiona picha ya huo mji ya baadaye. Wao wanashangilia kwa sababu ameingia katika ule mji, lakini yeye katika zile kushangilia kwao alikuwa anayaona yale mateso ambayo yanakwenda kumkabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoyaona yale mateso, na wao wanapaza sauti, hawajui kilicho ndani yake. Ukiendelea mbele kwenye Biblia utaona kwamba roho yangu ina huzuni nyingi kiasi kwa kufa. Kwa nini? Ameona kikombe cha mateso. Wakati nyuma watu wameshangilia, wamefurahi, lakini yeye anaona kikombe cha mateso, ndani yake huzuni inaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, wanashangilia na kumrudishia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu hao walikuwa wanashangilia na kumrudishia Mungu utukufu. Kwa nini? Mathayo 21 mstari wa 9 unaposema Hosana mbarikiwa, Hosana mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wanamsifu Mungu na kumrudishia utukufu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hashei utukufu na mtu. Watu hawa wanashangilia jinsi ambavyo Bwana amewasaidia. Kwa hiyo walipokuwa wanashangilia, wanamrudishia Mungu utukufu kwamba Hosana mbarikiwa. Neno hosana maana yake ni sifa. Unapeleka sifa mbele za Bwana, unamshukuru kwa matendo makuu aliyotenda. Ni jambo gani ametenda kwenye maisha yako na bado hujamrudishia shukrani? Kwa hiyo watu hawa walipaza sauti wakirudisha utukufu mbele za Bwana kwamba Hosana mbarikiwa, na ufalme wako unaokuja umebarikiwa. Haleluya! Kama ule ufalme uliokuwa unakuja umebarikiwa, maanake tulikuwa hatupokei kwa jinsi ya mwilini, kwamba Yesu atoke pale aende kwenye kiti cha Pilato amwambie ukomo wako umeisha, mimi nataka nikae hapa. Yeye alikuwa kwa jinsi ya rohoni, tunarejeshwa kwenye ufalme, maana dhambi ilipoingia ilitunyang'anya kitu kikubwa sana. Kwa Yesu alipokuja, alikuja kujitoa sadaka kwa ajili ya fidia yako, ili akurudishie ule utu wa kiroho ndani yako, ili ufalme wa Mungu upate nafasi ndani yako. Na ndio maana kila anayeokoka, ufalme wa Mungu unakuja ndani kwake. Kristo, Roho Mtakatifu na Mungu wanakuja, wanaingia ndani yako. Kwa hiyo ukitembea, wanaoonekana ni wao na si wewe. Kwa nini? Kwa sababu ule utukufu wa Mungu unakukalia juu yako. Na jambo la mwisho la tano ni hili: ni siku 6 kabla ya kutolewa sadaka. Kwa anayeandika, ni siku 6 kabla ya kutolewa sadaka kwa kuhani mkuu kuingia patakatifu pa patakatifu. Ni siku 6 kabla ya kutolewa sadaka kwa kuhani mkuu kuingia patakatifu pa patakatifu. Manake nini? Wakati Yesu anaingia Yerusalemu, zilikuwa zimebaki siku 6 ili sikukuu ya Pasaka ifanyike. Kwa hiyo kwa taratibu za Kiyahudi au kwa dini ya Kiyahudi au Kiyunani, walikuwa na utaratibu wa kuhani mkuu kuingia patakatifu pa patakatifu ili kutoa sadaka. Maanake ile sadaka kazi yake ilikuwa ni kumwomba Mungu ayafunike makosa yako ndani ya mwaka huu, kwa sababu utaratibu wa kuingia patakatifu pa patakatifu ilikuwa ni mara moja kwa mwaka. Kwa haya majira, wakati Yesu anaingia Yerusalemu, ilikuwa ni siku 6 kabla ya huyu kuhani mkuu kuingia patakatifu pa patakatifu, lakini zilikuwa ni siku chache ambazo zilikuwa zimebakiwa Yesu kukamatwa, kisha kutengenezewa mashtaka ya uongo ili asulubiwe, afe kwa ajili yako, na siku ya tatu afufuke. Kwa hiyo watu hao walikuwa wanashangilia, lakini pia yeye alikuwa anajua hii saa ninayoendea ni saa ya kutolewa sadaka. Mimi mwenyewe nimeshakuwa kama sadaka. Kwa hiyo yale majira ya mimi kwenda kwa ajili ya binti yule, kwa ajili ya mtoto yule na kijana yule yamewadia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoitazama siku hii ya Jumapili ya Mitende, ni kwamba ni siku ambayo imejaa shangwe. Kuna mtumishi amesema kwamba leo tumeimba na malaika, tumefurahi, na Bwana amesema kwa kinywa chake kwamba leo tumeimba na malaika, na malaika wamejifunza lugha za duniani. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipoingia Yerusalemu, ule mji ulitaharuki. Leo kuzimu imetaharuki kwa sababu gani? Wanashangaa ni jambo gani hili? Duniani panageuzwa katika ulimwengu wa roho, panakuwa mbinguni, watu kufurahi pamoja na Bwana. Kwa sababu gani? Kuna usamani ambao unao ndani yako. Yesu alishaingia pa patakatifu pa patakatifu mara moja, na ndio maana tunapoitia jina la Yesu na kuachilia damu ya Yesu tunasamehewa bure.
Ukika mimi nakushika.
Haleluya! Kwa hiyo hii ni siku ya thamani sana na ni siku ya kipekee. Ndani yako kama una huzuni, muombe Mungu aachilie furaha, shangilia, maana kuzimu imepigwa na butwaa. Huyu ni nani aliyekuja?
Nataka blue.
Ukifuatilia kuna baadhi ya makanisa ambao wanaifahamu vizuri hii Jumapili, huwa wanaandamana, wanabeba na matawi, wengine nguo wanafanya hivi, wengine matawi.
Nyeusi. Hii hapa.
Na makanisa ya Roman Catholic wana taratibu kwamba yale matawi ambayo mnakusanya wanayachoma, kisha Pasaka ijayo au msimu wa Kwaresma ujao ndio ile wanapakaga majivu.
Nataka ya.
Majivu yale yanatokanaga na matawi ya Jumapili ya mitende. Haleluya! Vingine lazima uanze kufahamu ndogo ndogo, sio unashangaa tu kwamba hii ikoje. Kwa hiyo.